Wakapiga kata kata jamani. I see.
Limekuwa ni tukio la kusikitisha lililokatisha uhai wa Titus Kimaro mwenye umri wa miaka 37 aliyekuwa akiamua mgogoro wa ardhi baina ya familia mbili za Hadija Shio na Joseph Mwacha. Baada ya usuluhishi wa balozi huyo, ilionekana kuwa familia ya Hadija Shio haikuridhishwa na maamuzi hayo, ndipo ilipoamua kuanza kumshambulia Balozi Titus Kimaro na kusababisha kifo chake.
Upande mmoja hawakuridhika na walichokifanya, waliamua kuchukua sheria mkononi na kuanza kutoa adhabu kwa balozi. Hivi mpaka sasa hivi tunapoongea, balozi alishambuliwa kwa silaha za jadi mgongoni, mikononi, na kibaya zaidi kiganja cha mkono kilikatwa na kikaondolewa kabisa kabisa kwenye mkono.
Muda mfupi baada ya wananchi kushuhudia tukio hilo, nao walivamia familia ya Hadija Shio na kuchoma moto nyumba yao.
Na pia wananchi wanahusisha kuwepo kwake na imani za kishirikina. Ni kweli, maana baada ya kubomoa nyumba tumekuta matunguri ya kishirikina na mikuki mingi sana, na pia tulikuta mnyama ambaye alikuwa yuko amevalishwa vitu vya kishirikina.
Jeshi la polisi linawashikilia watu wote wanne wanaodaiwa kuhusika na mauaji hayo.
Hawa watu walikamatwa on the spot. Wamekamatwa watu wanne waliokuwa wamemshambulia balozi, na sasa hivi watu hao sheria itafuata mkondo wake. Watu waliokamatwa, mtu wa kwanza anaitwa Ibrahimu Abubakari, mtu wa pili anaitwa Abubakari Bilali, mtu wa tatu anaitwa Adija Tamedius, mtu wa nne anaitwa Salimu Abubakari.
Tukio hilo limesababisha simanzi kwa kijiji cha Kirima Chini, lakini zaidi kwa familia ya Titus Kimaro yenye watoto wanne. Enos Masanja, Azam News, Moshi.